Mwanakisiwa. Hapo zamani za kale kulipata kuwepo na bahari moja. Bahari hiyo iliitwa Bahari ya Herdeni. Ilikaliwa kwa miongo mingi pasina kuwa na kisiwa cha namna yoyote. Ilifaa kwa makazi mazuri ya samaki wa aina mbalimbali, wa rangi na wasiokuwa na rangi. Siku moja, anga la bahari ya Herdeni lilizungukwa na tufe kubwa la rangi ya kijani. Tufe ambalo lilifanana kama mpira wa rede, lililokuwa likizunguka kwa pande zake zote bila kuchoka, huku mawingu meupe yakiwa tayari katika mbio zake. Hakika lilikuwa ni jambo la kustaajabisha sana katika anga la bahari ya Herdeni. Tufe lile lilisogea taratibu kwa madaha mpaka katika usawa wa kimo cha bahari. Ghafla tufe lile lilibadilika na kuwa kisiwa kikubwa sana, kisiwa ambacho hakijawahi kupata kuonekana katika bahari ya Herdeni. Kisiwa hicho kilisheheni miti ya namna tofauti tofauti, lakini kilikuwa na ukingo mzuri tena hadhimu wenye kuvutia. Katika kisiwa hicho kulipata kuwepo na kijumba kimoja kidogo. Kijumba hicho hakuna yoyote aliyofahamu nani aliyoishi ndani ya kijumba kile. Lakini katika kijumba kile aliishi malikia wa kisiwa kile hadhimu, naye si mwingine bali aliitwa Mwanakisiwa. Ni karne nyingi sana nimeishi mawinguni. Sasa najiona kama nimezaliwa upya. Ninaishi katika kisiwa kizuri tena katika bahari ya Herdeni. Ilikuwa ni ndoto yangu ya muda mrefu kuishi katika bahari hii tena katika kisiwa hiki kizuri. Hatimaye ndoto yangu imeweza kutimia leo. Mwanakisiwa alipenda sana kuvaa kidani kilichokuwa na rangi ya buluu shingoni mwake. Pia alipenda sana kuvaa nguo zilizokuwa zimenakishiwa kwa rangi nyekundu. Nyumba ya malkia wa kisiwa ilikuwa ni nyumba hadhimu tena maridadi, iliyosheheni ramani za Afrika ndani mwake. Moto katika nyumba ya mwanakisiwa ulimsaidia kumpasha joto katika nyakati za baridi, huku mapambo mbalimbali yaliyoashiria ushindi na ushujaa wa mwanaafrika. Mazingira ni urithi wetu. Wanyama ni urithi wetu pia. Bahari ni urithi wetu. Na mimi nitasimama vikali kwa yoyote atakayetaka kuharibu uoto wa asili wa kisiwa hiki. Na pia nitamkemea mtu yoyote atakayetaka kuharibu mazalia ya samaki katika bahari hii ya Herdeni. Sitakubali jangili yoyote haweze kuondoa mazalia haya. Tunahitaji kuweza kuona vizazi vijavyo vinaufaidi urithi huu adhimu wa bahari ya Herdeni na kisiwa hiki cha ajabu. Mwanakisiwa hakika hakulala usiku kucha. Kila mara alikuwa akiendelea kuyatazama mandhari ya kisiwa chake, lakini na kuendelea kutengeneza ulinzi mkubwa katika bahari ya Herdeni. Mandhari yalikuwa ya kuvutia mno, yalomfanya kila mmoja aweze kuvutika na mazingira yale. Na samaki wakaendelea kuwa wengi kwa kuwa walitunzwa uzuri.
Uoto wa asili ukaendelea kutamaraki kwa kuwa malkia yule wa kisiwa alisimama vikali katika kuhakikisha na kilinda kisiwa chake, lakini bahari ya Heldeni. Taarifa za kuwepo kwa malkia wa kisiwa ziliweza kuenea kila pahali dunia nzima, na hii ni kwa kuwa juhudi zake kubwa alizozifanya. Na zamu hii alikuja waziri wa ulinzi ili kuweza kumpatia zawadi kubwa aliyokuwa ameiandaa kwa muda mrefu. Mwanakisiwa, tunatambua juhudi zako kubwa katika kuendelea kuhifadhi mazingira haya ya bahari na kisiwa. Hivyo serikali imekupa zawadi kubwa ya jogoo, na jogoo huyo utamkuta pale ufukweni mwako, kwa maana nilikuja nikakuta haupo. Mwanakisiwa alipokaribia ufukweni, aliliona jogoo kubwa lilonona likiwa limemsubiri. Zawadi aliyoipata kwa kazi yake kubwa ya kutunza mazingira ya kisiwa pamoja na bahari. Hali iliyomfanya moyo wake kuendelea kuwa na furaha tele baada ya kuwa amepata zawadi kubwa ya jogoo yule. Mwanakisiwa alipokaribia ufukweni, aliliona jogoo kubwa lilonona likiwa limemsubiri. Zawadi aliyoipata kwa kazi yake kubwa ya kutunza mazingira ya kisiwa pamoja na bahari. Hali iliyomfanya moyo wake kuendelea kuwa na furaha tele baada ya kuwa amepata zawadi kubwa ya jogoo yule. Zawadi hii ni chachu ya ushindi. Zawadi hii ni hamasa ya kuendelea kupigana kuyatunza mazingira pia na mazalia ya samaki. Hata wewe unaweza. Usisubiri kusukumwa na mtu yoyote. Kuwa wa kwanza katika kupigana na mazingira yako. Hakikisha hakuna jangili, hakuna mharibifu yoyote wa mazingira. Kwa pamoja tukishirikiana, tunaweza kuifanya dunia hii kuendelea kuwa nzuri na salama ya viumbe vyote kuweza kuishi. Mimi nimeanza. Sasa ni zamu yako.